Hiki ni kitu ambacho mchezaji yoyote anatamani awe nacho, yani kuweka mpira wavuni. Hata goalkeeper huwa anatamani afanye hivyo, lakini shida huwa inakuja ni namna ya kuweka mpira wavuni. Nafikiri kwa mastraika wa leo ambao wameanza wote wamecheza, Steven Desse Mukwala na Ateba, lakini wameshindwa kuwafaidisha Simba kwenye nyakati kadhaa. Lakini Kibu Denis, cross ambayo imepigwa na Jean Charles Ahoua, moja kati ya wachezaji ambao hawana mambo mengi ndani ya uwanja, lakini wanachokifanya ni kuhukumu makosa ya wapinzani. Faulo safi, anaweka mpira wavuni Kibu Denis wa kichwa. Nafikiri kwa mabao mawili ambayo ameyafunga leo, kwanza imempunguzia ile pressure na shauku ya kutaka kuweka mpira wavuni, kwa sababu wakati mwingine pia mchezaji ukiwa unaandamwa na pressure, kuna wakati hata ukitaka kufanya maamuzi kuwa unahisi nitakosea. Kwa hiyo kitendo cha yeye kufunga mabao mawili leo, kwanza nafikiri kwake ni kitu kizuri, na imani ataendelea kuwa na huo mwendelezo, kwa sababu tayari kama ni shida ilikuwa ni kuweka mpira wavuni ameweka. Shida inayobaki ni kuwa na mwendelezo wa hiki ambacho amekianzisha. Nafikiri kwenye hii michuano hadi hivi sasa ana bao 3. Kwenye mechi ya kwanza ya Ahli Tripoli aliweka mpira wavuni na leo ameweka kwa mabao mawili, mabao ambayo Simba walikuwa wanayatamani. Unajua kuna ile bao ambalo unafunga lakini timu inaongoza, lakini kuna yale mabao unafunga kabisa timu imeshatanguliwa akasawazisha. Timu inahitaji bao la ushindi la kuwapa pointi 3, anaweka mpira wavuni. Kwa hiyo ni furaha kubwa kwa mchezaji kuona unafanya kitu muhimu ambacho timu, uongozi, mashabiki wanakihitaji, inakuwa na faida kwako kuweza kurudi kwenye confidence ya kwanza kujiamini. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hadi hivi sasa yuko kwenye wakati mzuri. Na ameanza mchezo mzuri kwa sababu leo hakuwa na mambo mengi sana, labda mikimbio, lakini alichokuwa anakifanya ni kujiposition kwenye maeneo pale ambapo timu haina mpira, ulikuwa unamuona anarudi kuongeza nguvu, lakini pale ambapo timu ina mpira unaona namna ambavyo alikuwa anafanya movement nzuri. Nafikiri ni wakati mzuri kwa Kibu Denis, na hivi sasa ameanza kufunga. Kwangu mimi kama Yusufu nafurahia kuona mchezaji ambaye unazungumzwa lakini unachukulia kama changamoto, kwamba ni changamoto ya kazi na kinachofuata ni kuwapa kile ambacho anakihitaji.
Kiwango uwanjani dakika 90 watu wameangalia mpira, lakini ukiangalia kwamba mashabiki wa Simba sasa hivi wamekuwa kama hawaridhishwi sana na namna ambavyo timu yao inacheza. Ukiangalia hata katika mchezo dhidi ya Bravos hapa Simba alishinda, lakini mashabiki baadhi walikuwa wanazungumza wazi kwamba hawakufurahia Simba ilivyocheza. Lakini hata kwa mchezo wa leo pia mashabiki wanatoka kabisa wanakuambia tumeshinda, lakini hatujafurahishwa kwa namna ambavyo Simba inacheza au tumecheza. Unadhani kitu gani ambacho kinaikwamisha Simba ile ambayo ilikuwa imezoeleka, Simba kucheza kimataifa, mgeni akija hapa anapelekewa moto kweli kweli, lakini sasa hivi watu wanaona Simba ya tofauti?
Nafikiri ni quality. Quality ndo inakosekana kwa sababu unaona idadi kubwa ya wachezaji wengi wa Simba, wengi wao kwanza ni mara yao ya kwanza kucheza kwenye klabu ya Simba, lakini wengi wao pia ni mara yao ya kwanza kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Wengine hata kama wamewahi kucheza sio kwa huo mfululizo ambao utawataja kama kwa kina Mohamed Hussein, kina Shomari Kapombe, lakini kuna kina Jean Charles Ahoua, Deborah Fernandez Mavambo, Christian Leonard Ateba. Ni kweli wamewahi kucheza huko ambako walikuwa, lakini je, walikuwa na mwendelezo? Kuna wakati unahitaji experience, experience tu, ule uzoefu wa mchezaji kuwa Yes, inawatesa na unaona wanateswa na vitu vingi, kwa maana wanateswa na kukosa experience, wanateswa na ubora wa wachezaji.
Experience ndio inawatesa wachezaji.
Hivyo ndio vitu viwili ambavyo hadi hivi sasa bado ni changamoto kwa Simba. Experience kwa maana hii leo unamuona Chasambi anaanzia nje, Barua anaanzia nje, sio kwa sababu ni mchezaji mbaya, lakini kuna wakati kocha anahitaji uzoefu, daraja la mchezaji, nini ambacho amewahi kukifanya kwenye mashindano husika, hicho kocha anakihitaji. Mbili, anahitaji hiyo quality ya hali ya juu kwamba mchezaji ambaye ameanza basi warao ambaye anaanzia benchi au anamfikia kwa kiasi fulani. Hivi sasa si ngumu sana tumtoe Shomari Kapombe, nani wa kuchukua nafasi yake? Ni ngumu. Tumtoe Deborah Fernandez Mavambo, yupi wa kuchukua nafasi yake? Ni ngumu. Tunamtoa Kibu Denis, nani wa kuchukua nafasi yake? Ni ngumu, kwa maana kuna Chasambi, kuna Barua, kuna Saleh Karabaka. Unaona kwenye hayo maeneo wako wachezaji ndio wapo na ni wachezaji wa Simba, lakini kocha anahitaji zaidi uzoefu na ubora, ndio kitu pekee ambacho anakikosa. Kwa nafikiri dirisha tayari limefunguliwa, sio? Ana mchezaji faida ambao wanayo kwa mchezaji kama Mpanzu.
Ni mchezaji ambaye tayari amekaa na timu kwa muda mrefu, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuingia moja kwa moja kwenye mfumo, kwa sababu kama ambavyo nimezungumza, wakati timu ina trend inawaendea wapinzani hao ambao wanakutana nao, yuko kwenye timu na anajua kile ambacho timu inakihitaji. Mbali na kujua timu inachokihitaji, kwenye kila mechi inayochezwa hapa amekuwa anakuja na hata leo alikuwepo. Kwa hiyo anajua wapi ambapo kocha na kosa hiyo huduma ya mchezaji kama Elie Mpanzu. Kwa hiyo jukumu la yeye ni mechi inayofuata dhidi ya Ken.